بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na inshallah ndio itakuwa ni khatima ya kitabu hiki cha Nadhmul Waraqati katika madarasa ya usulul fiqh, na tumefika mwisho wa kitabu. Asema Sheikh Far'un, hii ni far'i. Far'i imetokana na ile sifa ya mufti na nani na mustafti. Asema far'un, hii ni far'i. Taqliduna qabulu qawli alqaili min ghairi dhikri hujjatin lisaili. Amezungumza masala ya taklidi kwa sababu harf ama neno la mwisho alilotumia katika ule mlango uliopita alisema muqallidan, fala yajuzu kaunuhu muqallidan, haifai huyo awe ni muqallidi, yani mwenye mfuasi, mwenye kufuata mwingine. Sasa aeleza nini maana ya taklidi, asema takliduna, taklidi yetu, kule kufuata kwetu, nini maana yake? Qabulu qawli alqaili, ni kukubali maneno ya mzungumzaji, min ghairi dhikri hujjatin, pasi na kutaja hujja, lisaili, kwa mwenye kuuliza. Ni kukubali qawli alqail, ni kukubali maneno ya mzungumzaji yule, ni kukubali maneno yake min ghairi dhikri hujjatin, bila ya kutaja hujja, lisaili, kwa muulizaji, kwa mwenye kuuliza. Taklidi yetu, taklidi nini maana yake? Asema ni kukubali, kabul, si kukubali tu, yani maana yake hapa akisema kabulu qaulin ni kufuata ile kauli. Shekhe amekupa hukumu wewe bila hata kukwambia nini, bila kukwambia dalili, bila kujua. Taban qabulu qawli alqail yani almujtahid, sawa, almujtahid. Na hapa sasa asema min ghairi dhikri hujjatin lisail. Kwa taarifu hii basi tukifuata maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile haiitwi taklidi, ile haiitwi nini? Taklidi, hata kama Bwana Mtume hatotaja dalili, hatotaja hujja. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam maneno yake ni hujja, sawa? Yeye Bwana Mtume maneno yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nini? Ni hujja. Kwa hivyo kufuata kauli yake haiitwi taklidi, na tumetanguliza ili kwa ajili itakuja baada ya muda mchache maelezo haya. Asema shekhe, waqila, na ikasemwa, bal qabuluna maqalahu ma'a jahlina min aina dhaka galahu. Asema wagila, na ikasemwa bal gabulu na magalahu, bali kukubali kwetu maneno yake, maa jahlina, pamoja na kuwa sisi ni majahili, hatujui, min aina dhaka, kutoka wapi hayo maneno, galahu, ameyasema, min aina dhaka qalahu, yani hayo maneno sisi itakuwa hatujui ameyasema kutoka wapi. Sasa hapa sasa ndo kwaja, je, kufuata Bwana Mtume ni nini? Ni taklidi ama si taklidi? Ikiwa atakuwa yeye mwenyewe afanya nini? Yeye afanya ijtihadi, sawa. Yani maana ya hii beti ya pili ni kuwa hatujui wajhul istidlali, hatujui nini wajhul istidlali, hatujui dalili ama hatujui wajhul istidlali. Sasa kutokana na hili ndio inakuja hii beti inayofuata, asema sasa fa fi gabuli gauli Taha al-Mustafa, basi katika kukubali maneno ya Taha, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-Mustafa alotaguliwa, asema bil hukmi, kwa hukumu yoyote, taglidun lahu bila khafa, hiyo ni taklidi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bila khafa, yani pasi na kuwa, yani hii iko wazi, hii iko wazi, pasi na kufichika, ukifuata maneno ya Mtume. Kwa hii taarifu ya pili. Kwa taarifu ya kwanza, ile taarifu ya kwanza hakuna taklidi ya Bwana Mtume, manake maneno yake tayari ni nini? Ni hujja. Lakini kwa taarifu ya pili ya taklidi ambayo ni kuwa wewe hujui wajhul istidlali. Unajua taarifu ya kwanza imesema ni kufuata maneno ya mtu bila yeye kutaja hujja. Sasa ukifuata maneno ya Mtume tayari yale maneno ni hujja, kwa hivyo pale hakuna taklidi. Tumeelewana? Lakini kwa taarifu ya pili ya taklidi ni kuwa ati umfuate mtu na wewe hujui wajhul istidlali, basi pale inakuwa Ukimfuata bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile inaweza kuwa ni taklidi. Lakini wakati gani? Idha qulna ay hadha binaan ala anna an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahid. Hii imejengwa na kauli nyingine. Je, bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa yafanya ijtihadi ama hafanyi? Je, bwana mtume yafanya ijtihadi ama hafanyi? Kauli ya mu'tamad ya wengi wanazuoni ni kuwa bwana mtume ndiyo yafanya ijtihadi, yeye yuwaweza kufanya ijtihadi. Sasa ikiwa bwana mtume yuweza kufanya ijtihadi na bwana mtume akatueleza jambo fulani na tukakubali ile kauli bila kujua wajhul istidlali, basi ile inakuwa nini? Ni taklidi. Kwa hii taarifu ya pili, si kwa ile taarifu ya nini ya kwanza. Tamam. Asema wagila la, na imesemwa la, yani kufuata bwana mtume si nini, haitwi taklidi. Kwa sababu gani? La lianna, kwa sababu magalahu magad gala, lile alilolisema bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jami'uhu bilwahi gad atalahu, yote ni wahi imemkujia, imemjia yeye bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yote imekuwa ni wahi. Imma kwa ile aya wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ama hata tukasema kuwa bwana mtume yafanya ijtihadi, imma Mwenyezi Mungu atamsahihisha ijtihadi yake ikiwa amekosa. Kwa mfano ile maelezo ya nani Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, yule mwanamke aliyokuja kashtaki bwana mtume kwa mume wake amemfanyia dhihari, bwana mtume akamwambia mimi naona ushatalikiwa. Ushaona yule mwanamke la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, yule mwanamke akashtaki kwa Mwenyezi Mungu, ushaona bwana, yani Allah jalla jalalu akarekebisha. Tamam, sawaan ni kwa tashihi ya Mwenyezi Mungu ama ni kwa takriri ama kwa ikrari. Yani Mwenyezi Mungu ameona labda bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametoa hukumu, na Mwenyezi Mungu hakuirekebisha. Maana yake nini? Maana yake ni kuwa mtume amepata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo yote kwa pande zote mbili inakuwa nini? Inakuwa ni wahi. Pande zote mbili inakuwa ni nini? Ni wahi. Naam. Mafihi hapa kuna khilafu, yani mtu akisoma vitabu vinavyokuja kuna maelezo zaidi. Naam. Sasa tukiingia mlango wa mwisho asema babul ijtihadi. Mlango huu ni mlango wa ijtihadi. Natazungumzia kidogo tu, yani masail basita, yani si ngumu sana. La ilaha illa Allah. Ijtihadi imetokana na juhudi ama jahd. Na wao wenyewe wasema kilugha huwa badhlul wus'i fi fi'li, ni kutia nguvu zako zote katika kufanya jambo fulani. Wewe ukitia nguvu katika kufanya jambo, ile inaitwa ni juhudi, yani kutia juhudi, sio? Na kiistilahi ya maulama ni badhlul mujtahidi alwus'a li an ya'lama ahkama shar'iyya, ni yule mujtahid atie nguvu zake zote ama uwezo wake wote katika kujua hukumu ya nini ya kisheria. Naam. Na ijtihadi inao ahkam. Kuna wakati ijtihadi ni wajib, kuna wakati ijtihadi ni jaiz, kuna wakati ijtihadi la ilaha illa Muhammadur Rasulullah ni makruhi, kuna wakati ijtihadi ni haramu. Ijtihadi inaweza kuwa ni haramu ikiwa mtu hana zile ala, hana zile sifa ambazo tumeshazitanguliza. Wewe huna sifa kisha unataka ijtihadi kutoka kitabu na sunna. Wewe kitabu na sunna utaifahamu vipi ndugu yangu? Shaona? Hujui Kiarabu sawa sawa, hujui nahau sawa sawa, hujui fiqhi sawa sawa, utajuaje kitabu na sunna? Basi pale mtu kama yule ijtihadi kwake ni haramu. Hata kama atakuwa yajua Kiarabu aina gani, hata kama yuweza kuzungumza ibara za Kiarabu au kufasiria kwa Kiswahili, hatuangalii kujua Kiarabu bwana. Watu wote katika nchi za Kiarabu wanajua Kiarabu. Akisoma Qur'ani aweza kujua maana ya yale maneno kijuujuu. Lakini la tumaanisha ajue tafsiri sawa sawa, sababu nuzuli, aya imeteremka wapi, ipi ni nasikh, ipi ni mansukhi, ipi ni am, ipi ni mutlaq, ipi ni lazima ajue mambo haya. Sawa? Bas ikiwa hajui, yeye kufanya ijtihadi yupata dhambi. Yeye akifanya ijtihadi atapata nini? Atapata madhambi. Manake hana zile ala, hana zile ala, na tushaeleza zile masharti. Naam, ijtihadi inaweza kuwa ni wajibu ikiwa jambo ni jambo ambalo latakiwa jawabu lake kilazima. Ni jambo limetokea, tunataka kujua jawabu lake na kuna dharura ya kujua jawabu lake. Inakuwa ijtihadi pale kwa yule mwenye uwezo, ijtihadi inakuwa nini? Ni lazima, wa hakadha. Kwa hivyo ijtihadi na hizi ahkam. Asema shekhe, wa hadduhu, na haddi yake, yani maana yake hiyo ijtihadi ni nini? An yabdhula alladhi ijtahad, ni atoe nguvu, atie nguvu, atoe nguvu yake yule ambaye amefanya ijtihadi, yule ambaye amefanya ijtihadi, majhudahu, nguvu zake, fi naili, katika kupata amrin, amri ama jambo, qad qasad, jambo alilofanya nini, alilolikusudia. Yani ni mtu atoe nguvu zake zote, elimu yake yote, uwezo wake wote wa kufikiria ili ajue ahkam za kisheria. Hiyo ndio maana ijtihadi, ndio maana ya beiti. Asema shekhe, waliangasim ila sawabin wa khata, na hiyo ijtihadi Inagawanyika kuwa ni ijtihadi ya sahihi, yani sawa na makosa. Wagila fil furu'i yumna'u al-khata, na imesemekana kuna kauli ya pili yasema fil furu'i, katika furu'i al-fiqh, mambo ya kifuru'i, yumna'u al-khata, hakuna makosa. Yani wote watakaofanya ijtihadi wote wamefanya nini? Wamepata. Yani wao wenyewe wana ibara kwambia kullu mujtahidin musib, kullu mujtahidin musib. Hii ni kauli ya pili. Taban hapa hatuzungumzi katika waqi yetu, katika maisha yetu. Katika maisha yetu mujtahid mmoja hawezi kumhukumu, hawezi kuwa ni hukumu ama hujja juu ya mujtahid mwingine. Sisi hapa tunazungumza fi hukmi Allah jalla jalalu au fi nafsi al-amri, katika uhakika wa mambo. Je, mujtahid wote wawili wamepata ama lazima mmoja ndio yuko sawa na mwingine hayuko sawa? Hii ndio maana ya hii ibara hapa. Ama kusema kwa mfano Shafi amepata, Malik amekosa. Umejuaje wewe? Wewe kwani umefika daraja zile mpaka uhukumu? La. Wewe kama hujafika daraja zile huwezi kuhukumu. Naam, na ni hivyo ni hivyo. Hata mtu akajidai kwa arrajih kadha arrajih kadha. Arrajih inda man? Arrajih inda sheikhik. ليس الراجح عند الشافعية مثلا، وهكذا. الراجح عند النووي مثلا، ولم يمكن هذا ليس الراجح عند ابن العابدين من الحنفية. وشونا utapata labda hadha laysa الراجح عند ابن عاشر من المالكية labda, ushaona, وهكذا. Fatukisema ati rajih rajih rajih, yani katika madhehebu yetu, ushaona. Na pia hayo huwa kuna maelezo, mtu akisoma kwenye vitabu vya fiqh atapata. Asema sasa shekhe, waliyanqasim, na hiyo ijtihadi hugawanyika ila sawabin, kwa nini? Kwa jambo ambalo ni sawa, yani ile ambayo imeafiki haki, wa khata'in, na ile ambayo limekhalifu nini haki. Sawa, khata ni ile ambayo limekhalifu haki. Asema shekhe, wagila, na imesemwa fil furu'i yumna'u al-khata, katika furu'i hakuna makosa, yani kama tulivyosema kullu mujtahidin musib, na hii ni kauli ya pili, si kauli ambayo ina nguvu zaidi, sawa. Kisha asema shekhe, wa fi usuli dini, na katika asli ya dini, yani mambo ya aqida, dhal wajhu imtana, kauli hii imekatika, haikubaliki, kauli hii imekatalika. Kauli ya kusema kuwa kullu mujtahidin musib haikubaliki katika aqida, sawa. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe atabainisha baada ya muda mchache, anasema idh fihi, kwa sababu katika hiyo kauli ya kusema ati kullu mujtahid musib katika aqida, asema taswibun li arbabil bid'ah, ni kusawibisha, ni kusema kuwa wale watu wa bid'a maneno yao ni sawa, ni kusema kuwa wale watu wa bid'a maneno yao ni nini? Ni sawa. Wa fi usuli dini dhal wajhi imtana. Tamam, hakuna ati sijui kullu mujtahid musib, hapa hakuna katika aqida. Kwa sababu gani? Tukisema kuwa kullu mujtahid musib, basi itakuwa wale watu wa bid'a wote sawa sawa, wale makafiri wote wamepata, na haiwezekani ikawa ni hivyo, sio? Asema shekhe, minan naswara, katika wale manaswara Wakristo yani, haithu kufran thalathu, haithu kufran thalathu, yani wao walipokufuru kwa kufanya nini? Tathlith, ya kusema inna Allaha thalithu thalatha, hii ni kufru. Wazaimina annahum lam yub'athu, lan yub'athu afwan, wazaimina annahum lan yub'athu, na wale wanaosema kuwa wao hawatofanya nini? Hawatofufuliwa. Hawa wanaosema kuwa hawatofufuliwa pia hawana nini? Hatuwezi kusema kuwa wao kauli yao ni sahihi ati kullu mujtahidin musib, la, haikubaliki, ni kufru. Au la yarauna rabbahum bil aini, au hawamuoni Mungu kwa mato, au hawamuoni Mungu kwa nini? Kwa mato, yani hatutomuona Mungu siku ya kiyama. Hii ni kauli ya Mu'tazila. Lao ingekuwa tunasema kullu mujtahid musib, tungesema pia hawa wamepata, walaysa kadhalik. Kisha asema kadhal majusu fi di'ail aslaini, kadhal majusu fi di'al aslaini. Pia vile vile hawa majusi kwa madai yao ya asli mbili, yani hawa majusi wanasema asli ya kila kitu vitu viwili, ni nur na dhulma, ni nuru na kuna giza. Hiyo ndo asli ya dunia, hiyo ndo asli ya ulimwengu na asli ya itwaje alwujud, na hii ni kosa. Inshallah. Sasa hawa wote ingekuwa tunasema kullu mujtahidin musib fil aqida, ati kila anayefanya ijtihadi katika aqida pia amepata, ingekuwa wote tungesema hawana makosa. Na hii haingii akilini, haiwezekani. Kisha asema shekhe, waman asaba fil furu'i yu'ta, na yule ambaye amepata, yani ijtihadi yake imekuwa ni sahihi katika furu'i, yu'ta ajraini, hupata ajri mbili. Waj'al nisfahu man akhtaa, na ujalie nisfu yake, na ujalie nusu yake kwa yule alokosa. Yani atakayepata ile ijtihadi, akafanya ijtihadi akapata, basi yupata ajiri mbili. Na ulama watuambia ajiri moja kwa kufanya bidii, ajiri ya pili kwa kupata usahihi. Sawa? Waj'al nisfahu man akhta, na umjalie nusu yule ambaye amekosa. Yule ambaye amekosa hupata nusu, yani hupata ajiri moja. Hiyo ajiri moja ni ya nini? Ni ajiri moja ya kupata, ya kutia bidii. Taban haya yote ni kwa mtu ambaye anastahiki kupata, yani kufanya ijtihadi.
Si kwa mtu ambaye hana ala za kufanya ijtihadi. Hii yote ni kwa mtu ambaye anazo zile ala, sio mtu hana ala, hana uwezo, hajasoma, kisha ataka kufanya ijtihadi, kisha aseme ati bwana mimi nikipata napata thawabu mbili na nikikosa napata thawabu moja. La, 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 la. Mtu ambaye hana ala akifanya ijtihadi, hata akipata sahihi yupata dhambi. Hata kama ijtihadi yake itakuwa ati imelingana na ijtihadi, yani imelingana na usahihi, huyu apata dhambi. Sawa, kwa sababu hana zile ala. Kwa nini uende ufanye jambo ambalo wewe huna ala, huna uwezo? Asema shekhe, lima rawau ani nabii alhadi, kwa sababu ya ile iliyopokewa, yani hii dalili yake. Sasa sema kwa dalili yake iliyopokewa kutoka bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ani nabii, kutokana na mtume alhadi, muongozi, yani mwenye kutuongoza, fi dhaka, katika hiyo, min taqsimi alijtihadi, katika kufanya taksim, katika kugawanya nini ijtihadi. Asema bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi, lafzi takriban nafikiri ni ya Bukhari, asema idha ijtahada alhakimu fahakama fa asaba falahu ajrani wa idha hakama fa akhtaa falahu ajr. Naam, yani mtu mwanachuoni hakim yule akifanya ijtihadi akahukumu akapata, basi yani akapata usahihi, basi apata ajiri mbili. Na akakosea, akikosea, akihukumu na akakosea, basi ana ajiri nini? Ana ajiri moja. Hii kwa hivyo imetokana na nini? Hadithi hii ambayo imepokewa na Sheikhaini, yani na Bukhari na Muslim. Na mpaka hapa itakuwa kitabu sasa kimekwisha. Sasa yeye ataendelea, yani atamalizia tu, hii ni kama khatima. Asema watamma nadhmu hadhihi almuqaddima, na imeisha nadhm, yani hii abiati za shairi. Asema watamma nadhmu hadhihi almuqaddima, na imeisha kutunga ama utunzi wa muqaddima hii, utunzi wa muqaddima hii, yani muqaddima ya usuli. Abiyatuha fil addi durrun muhkama, abiyati zake katika idadi ni durrun muhkama. Durrun hizi ni zile idadi wao wenyewe wanaziita abjadia, idadi za abjadia. Hii ni elimu ya hisabu, wanaoijua wanaijua. Ni elimu ya hisabu, yani kila herufi ina idadi fulani, kila herufi ina idadi fulani yani ndani yake. Kwa mfano hapa amesema durrun, dali ni 4, dali ni 4 na ra re ile ni 200. Kwa hivyo akisema abiatuha fil addi, beiti zake katika kuhesabu durrun, yani ni 204. Ona manake dali ni 4 kisha re ni 200. Sasa asema beiti zake ni ngapi? Ni 204 muhkama. Taban yeye mbona amesema 204 na sisi hapa tushafika 208? Taban hapa amehesabu bila ile khutbatul kitabi, bila ile mukaddima. Bila ile mukaddima, hajahesabu ile mukaddima. Mukaddima hajaihesabu. Yani mukaddima ni abiati 7. Mukaddima ni abiati 7 na katika nuskha zingine mukaddima ni abiati 8. Sasa yeye hajahesabu hizi mukaddima, ndo amesema hizi abiati ni 204 na ukiangalia mpaka mwisho hapa ni 212. Abiati ni 212. Ukitoa zile 7 kwenye mukaddima, ama katika baadhi ya nuskha ni 8. Tukichukua nuskha ambayo ni 7, ukitoa zile 7 katika mukaddima wapata kuwa abiati ni 200 na nini na 4. Ndio asema abiatuha fil addi durrun muhkama. Abiati zake katika kuhesabu ni hii idadi hii 204 muhkama. Tu kwa hukumu, yani tumekata hukumu ya kukata. Asema wakati gani amaliza? Fi amin. Sasa atazungumzia ule mwaka alomaliza. Fi ami ta'in thumma dha'in thumma fa. Katika mwaka wa ta. Ta ni 9, twe ile ni 9, idadi namba 9. Thumma dha, kisha dhe. Dhe ni ngapi? Ni 900. Thumma fa, kisha fe. Hii fe na alifu ngapi? Ni 80. Fe na alifu ngapi? Ni 80. Ukijumuisha wapata ni 989. Ni 989. Yani mwaka wa 989 baada ya hijra bwana mtume ndo alimaliza kutunga nadhmi hii. Kisha asema shekhe, thani rabi'i shahrin, thani rabi'i shahri wad'i al-Mustafa. Thani rabi'i shahri, tarehe 2, thani rabi', thani tarehe 2, rabi'i mwezi wa Rabia mfungo 6, shahri wad'i al-Mustafa, shahri aliozaliwa nani? Bwana mtume, yani Mustafa, bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliozaliwa. Naam, kisha amaliza sema falhamdulillahi ala itmamihi, na sifa zote anazistahili Mwenyezi Mungu katika kuitimiza kitabu hiki. Thumma salatullahi ma'a salamihi, kisha rehma ya Mwenyezi Mungu pamoja na amani zake, ala nabii, juu ya mtume wake, juu ya mtume wa alihi, na ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wa hizbihi, na vikundi vyake bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kulli mu'minin bihi, na kila mwenye kumwamini bwana mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Mpaka hapa itakuwa takriban tumemaliza sharhi basit, na Tuomba Mwenyezi Mungu yani atutilie twaje kabuli na ikhlasi katika madarasa haya, pamoja na upungufu wa mwenye kusherehesha, pamoja na upungufu wetu yani katika kusherehesha, lakini twataka na tuomba dua kutoka kwa yoyote ambaye atafaidika na madarasa haya. Tuomba mtuombee dua. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Na atujalie Mwenyezi Mungu tuwe ni min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Atujalie Mwenyezi Mungu tuwe ni watu wa elimu, hususan hii elimu ya usulul fiqh na umuman elimu yoyote ya kisheria ambayo itatuinua, manake wenye elimu wameinuliwa daraja zao. Atujalie kuwa ni wenye kufanyia kazi ile elimu yao. Kwa hivyo msisahau inshallah yoyote, twaomba tunataka kwa ndugu zetu yoyote ambaye atastafidi kwenye madarasa kama haya, basi atuombee dua tupate ikhlasi ili tuweze kusoma zaidi mpaka tuwe ni wasomi sawa sawa. Maana hakika sisi kuitwa tulabul ilmi hatustahiki, na ndio maana mwanafunzi hafai kutosheka na sharhi kama hii ama maelezo kama haya tulioeleza katika kitabu hiki. La, mwanafunzi lazima awe makini sana, hawezi kutegemea sharhi kama hii. La, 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 la. Afahamu mwanafunzi aende katafute wa shekhe wa kisawa sawa, asome kisawa sawa, ndo aweze kusahihisha yale makosa ambayo tutakuwa tumefanya nini, tumeyafanya ni katika kusherehesha kitabu kama hiki. Kwa hivyo inshallah tukumbukane katika dua na tuombe Mwenyezi Mungu tutakabalie katika madarasa haya, atutilie ikhlasi katika madarasa haya, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atupe baraka za huyu Asharaf al-Imriti, atupe yani baraka zake, na atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kuihudumikia dini na atutilie baraka katika kutafuta elimu kwetu inshallah mpaka siku ambayo atatukhitari. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ila hadrati an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa Sheikh al-Imriti. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.